Sasa utokei tena mama mtu.
We, mimi si nikwambia huko kwetu siwezi toka, kwetu wakali kidogo, siwezi toka kabisa.
Hauwezi kutoka kwenu wakali.
Eh,
Asa, kwenu wakali vipi? Yaani wakali vipi?
yaani wakali sana.
Sasa mimi nauli nimekutumia ya nini? Ngoja nije huko huko, wakali kitu gani bwana? Watakuoji yaani wanakuoji wakali kwenye hela za watu. Huo ukali wewe niachie mimi, nakuja hapo hapo, niachie mimi najua nitafanyeje.
Eh, labda hivyo sasa.
Yaani kisa ukali watu tusishiriki tendo. Nakuja hapo hapo. Wewe usikae mbali na simu, sasa utanipa maelekezo.
Aya, sawa, usichelewe basi.
Ah, sawa.
Eh, halo.
Tayari nishafika sebuleni hapa.
Ehe, umeona mlango wa kioo hapo?
Niingie kwenye ua kioo.
Eh, alafu kuna mlango mbele yako hapo.
Tayari.
God have mercy upon us.
Save yourself, na only you I get.
Huo usiingie. Kuna kakaangu mwanajeshi hapo katoka vitani Kongo, ni mkali, yaani usisubutu. Ingia mkono wa kulia hapo kuna mlango.
Kesi ishakuwa ngumu.
Halo. Oho.
Mama, mama, mama.
Tulia, nimesema tulieni. Mimi si ndo dereva. Tulieni, mimi najua na mpangaje, sawa? Tulieni, tulieni, mimi nitajua na mpangaje, tulieni.
Aha, mambo vipi jamani?
Salama msanii.
Poleni na safari sasa.
Bwana, tuko vizuri.
Safari ya wapi?
Tunaenda
Na we. Acha namna, nitaongea naye mwenyewe, sawa? Jamani, nitajibu mwenyewe. Mimi ndo dereva kiongozi.
Sawa sawa. Sasa mbona unapakia tena abiria na gari private ndugu yangu?
Hawa ni ndugu zangu. Ndugu zangu kabisa.
God have mercy upon us.
Mnaelekea wapi?
Hapa tunaelekea nyumbani. Tunaelekea Dar es Salaam.
Basi naomba leseni yako.
Ha?
Naomba leseni yako. Leseni.
Leseni bwana ipo. Si hatuna neno bwana, niko na ndugu zangu.
Sawa sawa. Basi njoo kidogo hapa, njoo.
Naam.
Njoo kidogo nje hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Aha, sasa nani? Abdalla eh?
Ndio, naitwa Abdalla.
Kwa hiyo wale umebeba ni ndugu zako?
Wale ndugu zangu kabisa. Mimi sina michezo ya kubeba abiria bwana.
Hao kuna watu wanaanza kuleta utaratibu huo tena, kuna magari ya abiria yeye anapakia kwenye gari hii.
Ni ndugu zangu.
Sawa sawa, basi wewe nisubiri hapa mara moja.
Ah, sawa.
Ase, kiongozi, samahani mara moja. Sasa bwana, samahani, mko safari moja na dereva pale? Sawa sawa, ni ndugu yenu kabisa.
Ndugu yetu kabisa.
Sawa sawa. Sasa bwana, dereva wetu anaitwa nani huyu?
Naam. Udereva?
Ndugu yenu huyu.
Ah, Said.
Ah, Saidi.
Said.
Ah, basi sawa. Ndio mkuu. Ndio mkuu. Sasa samahani, huyu dereva wetu anaitwa nani?
Dereva wetu huyu?
Eh.
Huyu anaitwa
Si ni ndugu yenu kabisa lakini.
Ndugu kabisa.
Ah, sawa sawa. Jina lake sasa nilitaka nijue tu jina.
Isaya anaitwa Isaya.
Isaya. Haya basi, amna nitie mama hapo kidogo.
Huyu tuliye naye mama yetu huyu sasa.
Nizungumze naye. Ah, kumbe ni mama. Mama, hatujasalimiana bwana. Shikamoo.
Marahaba.
Mko safari moja na kiongozi?
Tuko safari moja.
Sawa sawa, poleni bwana kwanza.
Asante.
Ni ndugu yenu kabisa dereva.
Mwanangu kabisa.
Sawa sawa. Jina anaitwa nani?
Daudi.
Daudi. Haya basi sawa mama. Haya. Ni huyu dogo mmoja naye niongee naye kidogo. Poleni na safari bwana. Bwana ni huyu si ni ndugu yenu kabisa.
Huyu brother
Ah, kaka yenu mkubwa. Jina anaitwa nani? Petro. Sawa sawa.
Basi sawa, ngoja nimalizane na dereva hapa. Haya. Sasa bwana Abdalla, Abdalla Musa umesema.
Ndio.
Sasa nimetoka kuongea na ndugu zako pale. Huyu wa katikati huyu mama ni nani?
Yule dadangu.
Dada yako. Ah, huyu mwanamke. Kuna mwanamke mmoja kwenye gari. Sister. Yule wa pale nyuma yako, nyuma pale ulipokaa wewe kwa nyuma pale.
Yule mtoto wa baba mkubwa.
Na huyu wa mbele hapa
Mtoto wa baba.
mtoto wa baba.
Na mimi.
Basi huyu wa ambaye amekaa katikati hapa,
Ah, yule babu. Ah, ni yule dogo.
Huyu wa katikati, huyu kijana huyu wa katikati.
Ah,
Basi twende ukawaone kwa karibu.
ni ndugu zangu.
Twende kwa karibu. Sasa jamani, nyie ndugu wa dereva, mimi nimefurahi kukutana na nyie kwanza, lakini pia nimefurahi kujua kwamba umesema anaitwa nani?
Eh. Naam. Sawa.
Daudi.
Daudi. Kiongozi pale ulisema anaitwa
Kaka yetu Isaya.
Isa, ana majina mengi huyu. Nani wewe hapo mbele? Nani?
Saidi.
Aha.
Ndio.
Sasa kama unavyosikia majina, wewe unaitwa nani?
Naomba niandikie.
Jina nataka kujua nani.
Niandikie tu mkuu.
Nilikuwa naomba unikatie siti tatu za ndege tarehe 13. Zote weka majina yangu. Nataka kukaa mimi na mimi, yani sitaki mtu pembeni. Yes. Ah. Bwana, mimi ni Mpogolo. Wapogolo tunapenda sana sifa. Mpogolo anaweza akawa anamchora nyoka vizuri tu, ukimsifia umeharibu, anamwekea miguu anakuwa mjusi. Mambo ya sifa sasa. Tunaenda kukutana na wenye sifa wenzetu Wahaya. Bwana Wahaya, sisi kama Magic Builders International tunakuja ni Bukoba ambayo ndio hiyo hiyo Kagera. Siku ya Jumapili tarehe 13 tutakuwa Bukoba. Mimi Ndaro, Mtumishi Obama, Azaboy na timu nzima ya Magic Builders International tutakuwa tunapeana semina. Ukiachana na semina kama unavyotujua Magic Builders International, wazee wa zawadi, manini, maelimu, kila kitu, having fun, kila kitu. Kwa watu wa Bukoba tukutane hapo tarehe 13 siku ya Jumapili. Mimi nimalize kwa kusema wako rawaitu, wazee wa sifa, tunakutana na wazee wa sifa. Nilikuwa naomba unikatie siti tatu za ndege tarehe 13. Zote weka majina yangu. Nataka kukaa mimi na mimi, yani sitaki mtu pembeni. Sio Mwaya, ni Mpogolo. Sema mambo ya sifa ninayo.